Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Juzi hapa nilileta taarifa kwamba Ukraini wamefanya mashambulizi kule nchini Urusi, na tahadhari yangu ikawa ni moja tu kwamba hicho ambacho wamekifanya watakijutia katika nyakati zao zote walizokuwa nazo sasa hivi. Sasa bwana, Urusi imefanya mashambulizi ya kutisha kule nchini Ukraini, ambapo kwa mujibu wa msemaji wa Ukraini amesema Urusi imefanya mashambulizi makubwa sana ya anga, ambapo wanasema mashambulizi hayo yalikuwa hayana idadi na idadi hii ilikuwa sio ya kawaida, ambapo haijulikani hata ni silaha gani ambayo ilitumika katika shambulio hilo. Jeshi la wanahewa la Ukraine limedai kwamba shambulio kubwa la Urusi lilipiga miji kote nchini Alhamisi usiku na Ijumaa asubuhi, ambapo maafisa kote nchini wameripoti uharibifu katika tovuti mbalimbali za serikali. Shambulio la anga ambalo bado halijathibitishwa. Shambulio la anga ambalo tayari limethibitishwa na Moscow liliripotiwa. Shambulio la anga tayari limeripotiwa kuhusisha makumi ya ndege zisizo na rubani, makombora ya close pamoja na makombora ya balistiki, na hii ni kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la wanahewa la Ukraine anaitwa Yuri Ignat, ambaye kaviambia vyombo vya habari akasema, hatujawahi kuona tangu mzozo uanze shabaha nyingi kama hizi na wachunguzi wetu ambao anasema hatujawahi kuona shabaha nyingi kama hizi kwa wachunguzi wetu kwa wakati mmoja tangu vita ianze. Meya wa Kiev Vitali Klitschko anasema kituo cha metro kiliharibiwa pamoja na maghala katika wilaya mbili tofauti za mji mkuu wa Ukraine, ambapo ofisi yake iliongeza kuwa kituo cha biashara pia kilichomwa moto. Sergei Lysak ambaye anaongoza mkoa wa Dnipropetrovsk, yeye aliripoti kwamba duka ambalo linadili na masuala ya silaha katika jiji la Dnipro, mji mkuu ambao umeshambuliwa vibaya mno. Oleg Synehubov mwenzake kutoka Kharkov amesema miundombinu ya raia iliharibiwa pamoja na maghala pamoja na kituo cha matibabu. Waziri Mkuu Denis Shmyhal ameripoti kwamba kumekuwa na mashambulizi pamoja hasa katika vituo vya usambazaji umeme katika jiji la Kharkov, ambalo meya wa jiji hilo Igor Terekhov yeye amethibitisha kwamba kumekuwa na uharibifu mkubwa sana katika mikoa ya Lviv, Sumy, Odessa pamoja na Zaporizhzhia. Waziri huyo amedai kwamba malengo mengi ya anga yalizuiliwa na vikosi vya Ukraine, lakini wanakiri kwamba mashambulizi hawajawahi kuyaona tangu mzozo uanze. Ignat amedai kwenye televisheni ya taifa kwamba Urusi ilitumia kila kitu katika gara yake ya kijeshi, kutoka katika ndege zisizo na rubani za kamikaze hadi kutumia makombora ya kurushwa hewani ya Kinzhal ya kurushwa kwa ambayo yalisikika yakishambulia maeneo mbalimbali. Moscow yenyewe ilisema hapo awali kwamba Kiev inaelekea kutia chumvi idadi ya makombora ya Kinzhal ambayo ilitumiwa na Urusi katika mzozo na kudai kwamba ilinasa makombora hayo. Afisa huyo wa Ukraine amekadiria kuwa Urusi ilitumia mabomu 18 ya kimkakati ya Tu-95 kurusha makombora ya hewani usiku kucha. Valery Zaluzhny, jenerali mkuu wa Ukraine, baadaye amesema kwamba jeshi limegundua kwamba walirusha ndege 158 tofauti na kudai kwamba droni 27 na makombora 87 ya baharini ambayo yalitumwa na Urusi, huku akisema kwamba pia hiyo Kinzhal ilitumika. Mapema wiki hii Kiev ilisherekea kile ambacho walijisifu kwamba mafanikio makubwa katika mzozo, ambapo walishambulia meli ya kivita ya Urusi katika mji wa bandari wa Crimea wa Feodosia, ambapo iliweza kuharibiwa na makombora ya kurushwa ya huko hewani. Kwa hiyo haya ndiyo matokeo ya kile ambacho walikuwa wanakihitaji, and men wamekutana na kitu ambacho walikuwa wanakihitaji. Urusi wenyewe kama kawaida hawana tatizo, wamethibitisha kwamba wamefanya hilo shambulio na wanasema wanasubiri waone watafanywa nini. Operation ya usiku mmoja ambayo ilikuwa na mashambulizi kama 50 ambayo yalifanywa na vikundi aini, kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi, ambao wamesema Wizara ya Ulinzi ya Urusi imethibitisha kwamba vikosi vyake vilianzisha mashambulizi ya anga dhidi ya maeneo mengi nchini Ukraine katika wiki moja iliyopita. Taarifa kutoka wizara hiyo, ambapo leo wameelezea kwa kina kuhusu mashambulizi ya 50 ambayo yameweza kufanywa na jeshi la Urusi. Wizara imetaja shabaha ambazo zilikusudiwa na maeneo ya tasnia ya ulinzi, miundombinu ya uwanja wa ndege wa kijeshi pamoja na bohari za kuhifadhi risasi, ndege zisizo na rubani, silaha pamoja na mafuta katika magari ya kijeshi pamoja na maeneo ambapo wanaishi wanajeshi wa huko Ukraini.
Msemaji wa jeshi la wanahewa la Ukraine Yuri Ignat yeye amesema kwamba hali hiyo imeonekana kuwa mbaya zaidi katika kipindi hiki ambacho tuko nacho. Kwa hiyo Urusi wao ni jambo huwa ni moja tu kwa Urusi, wewe unawashambulia ndio wanakubali kushambuliwa, lakini wakija kutoa majibu huwa ni majibu ambayo yatakuwa ni funga kazi. Mwaka 2023 niliwaambia masaa yaliyobaki ni masaa machache sana, lakini ni masaa mengi sana kwa serikali ya kule Ukraine, ambao wao of course ndio wanajiona kama wana uwezo wa kuweza kupambana na Urusi kutokana na kwamba wameendelea kudanganywa na nchi za magharibi, lakini nao wanaendelea kutoa milio mbalimbali. Baada ya mashambulizi hayo makubwa ambayo yamefanyika hivi leo, na tutawaleteni hapa ripoti kwamba ni hasara kiasi gani ambayo imeweza kutokea, cause ndio jukumu letu. Tumeona tayari Ukraini wamesema hivi, wanaomba kifanyike kikao cha dharura haraka iwezekanavyo ili wafanikiwe kupambana na Ukraini. E bwana, nimekutana na hiyo ripoti ambayo Ukraine imeomba mkutano wa dharura kwa ajili ya kupewa ufadhili. Haya sio maneno yangu. Waziri mkuu amehimiza kundi la ufadhili wa nchi za magharibi kukutana mwezi Januari kwa dharura. Waziri Mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal ametuma barua kwa kundi la kimataifa linaloratibu fedha kuomba mkutano wa dharura na wafadhili wa magharibi, huku Kiev ikikabiliana na kutokuwa na uhakika katika swala zima la bajeti yake. Kulingana na kituo hicho, Shmyhal ametuma barua mwezi huu kwa jukwaa la uratibu wa wafadhili wa mashariki kwenda kule nchini Ukraine, akiwataka wafadhili wa magharibi kusaidia kufidia na kisi ya bajeti wanayohitaji. Anasema ili kudumisha uthabiti wa uchumi huu mkuu ni muhimu kwamba kupokea ufadhili wa kutosha wa haraka ambao unatabirika kutoka nje kuanzia Januari 2024. Uchumi wa Ukraine unategemea karibu kabisa usaidizi wa fedha kutoka nchi za magharibi, na Kiev imetoa wasiwasi ikiwa na mtiririko huo utaendelea kwa hivi karibuni. Vifurushi vipya vya misaada vilizuiliwa katika Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani. Wizara ya Fedha imesema wiki iliyopita kwamba mahitaji ya kifedha kwa Kiev kwa mwaka 2024 yanakabiliwa kuwa dola bilioni 37.3 baada ya zaidi ya dola bilioni 42 za misaada ya kigeni kuwapokea mwaka huu. Wakati huo, bajeti ya Kiukraine inaweza kupata upungufu katika miezi miwili ya kwanza ya mwaka, kulingana na waziri wa fedha Sergei Marchenko. Anasema ni vigumu kufanya majadiliano yoyote kuhusu ufufuaji na kujenga upya miradi wakati tunajitahidi kutimiza vipaumbele mwaka 2024. Wabunge wa Marekani katika baraza la wawakilishi wamezuia msaada wa kifurushi kipya cha msaada kwa Ukraine chenye thamani ya dola bilioni 60 ambacho rais wa Marekani Joe Biden aliomba mwezi Oktoba. Kifurushi kingine kutoka EU chenye thamani ya euro bilioni 50, dola bilioni 55.6 kilizuiliwa na waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban. Hapo awali waziri mkuu wa zamani wa Ukraine anaitwa Nikolai Azarov, yeye alilinganisha uchumi wa taifa hilo na zombi ambayo inaonyesha tu dalili za maisha pamoja na ufadhili wa magharibi, akisema kwamba ilikuwa linaporomoka siku hadi siku na ukuaji mdogo wa pato la taifa na kushuka kwa thamani ya hryvnia ambako kumeendelea kulikumba taifa hilo la huko Ukraine. Kwa hiyo hapa darajani, mimi hapa ndugu yenu kama kawaida, swala langu liko pale pale. Mmeniambia niwaleteni taarifa na nitawaleteni zote ambazo ninazipokea kutoka katika maeneo. Hizi ni taarifa ambazo ninazipokea kutoka kwenye vyanzo makini kabisa vilivyopo, vingine Ukraine, vingine vipo Urusi, vingine Marekani and stuff. Yote ya yote ni kuhakikisha kwamba tunawapea ripoti ambazo ni za uhakika zaidi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.